Ndio mlikaa chini mkaona ni aje tukichajwa se 25K kuja show atakaa na itajaa na ita sell out. Mtu fika kwa hiyo mindset aje? 'Cause you know that's a scary
Ni scary. Lakini show ya kwanza ya Sauti Sol ilikuwa lini? Show ya kwanza Sauti Sol ilikuwa 2008 Alliance, ilikuwa 200 bob kuingia.
Yeah.
The natural progression, ukiangalia tu business na ufanye projections, ni that siku moja tutacharge 25K.
Yeah.
Unaona? Na wase walipia 25K na waingie. Hiyo the first thing. The second thing ni kucorporatize business yetu. Solfest is a business.
Yeah.
Iko na board, iko na watu wamefanya P&L, profit and loss.
Oh, okay.
Before your Solfest ifanyike, every month kuna mikutano kama mbili zenye mimi niko na zingine 30 zenye siko. Unajua? Na hiyo team, tuko blessed sana kukuwa na msee aitwa Kuria Mushiru. Kuria Mushiru alikuanga CEO wa PwC.
Oh, okay.
Okay.
Yeye ndo mdosi wa bodi ya Britam, yeye ndo mdosi wa bodi ya Kwal, ako kwa bodi ya Equity, ako on multiple boards.
Oh, okay.
Na yeye ndo alikam akatuonyesha mbona tunalipisha 35 for regular. Because huyo msee akilipa 35 hii ndo value anapata. So hiyo kitu pia iko attached to value. Huyo msee alilipa 25K, alipata dinner, alipata so many things hapo ndani ya hiyo package.
Yeah. Yeah.
Hakuna mtu hata mmoja alilipa 25K akatoka hapo ana feel bado hiyo do yake haija. Unajua?
Yeah.
So kuna valuation tulifanya na calculations kufanya ku make sure everybody ana feel yani ametosheka na kenye amepata value wise.
Yeah.
Alafu inafanya pia as an artist unaweka bidii moja. Tuli dance bro, tulipiga choreo for karibu how many rehearsals?
Yeah.
Sijui 14 weeks or something like that. Crazy rehearsals.
Yeah, okay.
Sijai rehearse hivyo for anything in my life. Na at the end of the day yani ina show.
Yeah, mtu akikam kwa show.
So kama wewe ni msanii, by the way, wasanii wengi hawajiamini kwa hii country. Hawawezi hata charge msee so moja kuja kuwaona. Unangoja promoter akupigie simu akuite. I take the gamble on you all the time. Well, take that gamble on yourself.
Okay. Oh, 'cause ilikuwa nini? Alafu time ka hiyo mkirelease tickets ziko on sale, hakuna ile tension ya kurefresh kuna ni ngapi zimeenda? 'Cause hiyo time
Tension haikosangi kuwa in the beginning. Juu Wakenya pia ni watu last minute sana. Lakini na Solfest, by the time tulikuwa tunafika hiyo kucharge wase 25K, tulikuwa za 20K zilikuwa zisha sell out.
Oh.
Solfest actually chenye ilifanya tuache kuuza tikiti ni ndio tusikuwe na tamaa.
Yeah.
Alafu experience ikuwe mbaya for people. So inafika time you must put the people's experience first.
Mm.
And we haven't always been that good. The previous year tulichomeka vibaya sana.
Yeah, nakumbuka.
In terms of just the experience, people had a shit experience. People were complaining the VIP didn't have alcohol. Sauti Sol performed at 3 o'clock in the morning. Bensoul performed at 5. Like, there were so many things that went wrong in the previous year, and we did learn. Yeah, we like you fail up in life.
Yeah.
We learned, we cleaned up our mess. We came back bigger, better, different, and I'm so happy with how everything turned out.
Yeah.
And where the festival is headed right now, actually, this year I want it to be, oh, not me, we want it to be a 2-year festival, 2-day festival, sorry.
Yeah.
And we are having a lot of international interests, international acts want to come. I can't mention them here, of course, but
Okay, yeah.
Mm.
it's going to be such an amazing experience. Yani. Yeah.
Hii experience ya ni 2022 shida ilikuwa wapi? Because I just remember it trending, wasa walikuwa wamejam.
Mazee, yani ilikuanga mimi na timu yangu internal kwa ofisi kufanya festival bila kuelewa that festival iko na watu wake.
Yeah.
In life, delegate. Watu walirun the company, the B company ndio ilirun Solfest last year. Na walifanya such a phenomenal job because our madem wamefanya events a million times.
Yeah.
So yani kwao not everything is a new experience. So that's where we failed. So don't do everything, delegate and understand that when you delegate, it doesn't make your cake smaller, it makes your cake bigger, because the person you're bringing on board is not a leech.
Oh, okay. Yeah, bringing some value.
They're coming there to give you the expertise that will give you value and increase. Yeah.